إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. أحبابي، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. أحبتي في الله، ما سلككم في سقر؟ هذا هو عنوان خطبتنا اليوم إن شاء الله. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahbabi, awali ya yote kwanza ninakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu Waislamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake, lakini pia kukatazika na makatazo yake. Na tusisahau ndugu zangu kuyasoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili tujue ni vipi aliishi juu ya mgongo huu wa dunia, ili nasi tuishi kama alivyoishi yeye, ili ifike mahala ndugu zangu tutambulike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi, tumcheni Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika kila zama, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mahala. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msife isipokuwa mfe hali ya kuwa mpo katika mazingira na hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni wanyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ma salakakum fi saqar? Ndugu zangu, ni kipi ambacho kilichowaingiza katika saqar? Ndugu zangu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema hili ni swali ambalo kwamba wataulizwa watu wa motoni pale watakapoingia katika moto wa Jahannam, Wataulizwa, ma salakakum fi saqar, ni kipi ambacho kilichofanya nyinyi mwingie katika moto wa Saqar? Umar ibn al-Khattab anasema fayusalu ar-rajulu min ahli al-janna ar-rajula ila ahli an-nar. Swali hili atauliza mtu wa peponi kumuuliza mtu wa motoni, ataulizwaje? Ma salakakum fi saqar au ma salakaka fi saqar, ni kipi ambacho kilichokufanya wewe uingie katika moto wa Saqar? Ahbabi, kabla hatujayaangalia majibu ya watu wa motoni katika siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watakayosimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hatujayaangalia majibu yao, wajibu alaina an na'lama awwala ma saqar. Kwanza ni lazima tujue saqar ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala analijibu swali hili, anasema la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Wama adraka ma saqar, saqar ni nini? Allah anasema la tubqi wala tadhar, huo ni moto ambao ukiunguza haubakishi na wala hausazi. Lawahatun lilbashar, unaunguza ngozi. Alaiha 19, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moto huo amewaweka walinzi 19. Qala Sheikh Ibn Kathir fi tafsirihi Al-Quran Al-Azim, taakulu luhumahum wa uruqahum wa usbahum wa juludahum thumma tubaddilu ghayra dhalika wa hum fi dhalika la yamutuna wala yuhyun. Sheikh Ibn Kathir katika tafsiri yake anayoita Al-Quranul Azim, alivyokuwa akifasiri aya hii alisema la taakulu luhumahum, moto huo utakula nyama zao, wa uruqahum, na utakula mishipa yao, wa usbahum, moto huo utakula kadhalika mifupa yao, wa juludahum, na ngozi zao, thumma tubaddalu ghaira, kisha baadaye watabadilishiwa mwili mwingine. Dhalika wahum fi dhalika la yamutuna wala yuhyun, watarejeshewa tena na hali ya kuwa ndani ya moto huo hawatakuwa hai na wala hawatokufa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale ambao wanaopinga aya zetu, wanaopinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala, saufa nuslihim nara, kwa hakika ni lazima tutawaingiza motoni. Subhanallah, Allah tulinde na hilo. Saufa nuslihim nara, tutawaingiza motoni. Moto huo ukoje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Allah anasema kila pale ngozi zao zinavyoiva, kila pale ngozi zao zinavyokwisha na moto huyo, badalnahum juludan ghairaha, basi tunawabadilishia ngozi nyingine. Liyadhuqu al'adhab, anatoa sababu Allah kwa nini tunawabadilishia ngozi nyingine, liyadhuqu al'adhab, ili waweze kuonja adhabu ya Allah. Inna Allaha kana azizan hakima. Hadha huwa saqar. Ndugu zangu, huo ndiyo moto wa Saqar, ndiyo moto ambao baadhi ya watu wakiingizwa, watu waovu wakiingizwa, watu ambao waliokuwa wakimuudhi Allah na kumkera Allah wakiingizwa ndani ya moto huo, wataulizwa pale watakapokuwa ndani ya moto huo, ma salakakum fi saqar, Ni kipi kilichowafanya nyinyi muingie ndani ya moto wa Saqar? Sikiliza majibu yao. Qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Qalu, watasema watu wa motoni walioingia ndani ya moto wa Saqar, Allah tunusuru. Lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kusali. Walam naku nut'imu almiskin, na hatukuwa wenye kuwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na tulikuwa tukijichanganya na wale wenye kufanya maasi. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukiipinga siku ya Kiyama. Hatta atana alyaqin, mpaka umauti ukatufikia. Hadhihi arba'atu asbabi lidukhuli nar. Hizi ni sababu nne za kuingia katika moto wa Jahannam. Ni sababu nne za kuingia katika moto wa Jahannam, moto wa Saqar. Naam, sababu ya kwanza ni ipi? Wanasema wenyewe watu wa motoni, lam nakum minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali, hatujichanganya pamoja na wale wanaoswali. Sisi tulikuwa tunadhani na tunaona ya kwamba wale wanaoswali ni watu ambao wasiokuwa na kazi. Ndivyo tulivyokuwa tunadhani hivyo. Tulikuwa tunaona kwamba wale ambao wanaoswali hawaendi na wakati. Tulikuwa tunaona kwamba wanaoswali ni watu maskini. Hivyo lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kuswali. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fakhalafa min ba'dihim khalafun adha'u salata. Allah anasema wakaja baada yao waliokuwa waovu kweli kweli. Watu hawa waovu kweli kweli, uovu wao ni nini? Allah anasema adha'u salata, walipuuza swala, walikataa kabisa kuswali. Wattabau shahawat, wao siku zote wanafuata matamanio ya nafsi zao, nafsi zao zinavyoamrisha wao ndivyo wanavyokwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasawfa yalqauna ghayya, waelewe watu hawa ni lazima watakutana na ghayya. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ghayya ni nini? Wa huwa wadun fi jahannam ba'idu qarihi wa shadidu iqabihi. Ghayya ni jangwa miongoni mwa majangwa ya Jahannam, ni jangwa ambalo baidu qarihi, lenye kina kirefu, shadidu iqabihi, ambako ndani yake kuna adhabu zilizokuwa kubwa. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema laisa ma'ana adha'uha tarakuha bilkulliya walakin akharuha an awqatiha. Ibn Mas'ud anasema Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kwamba adhauha, wameipuuza, wameiacha, Allah hakukusudia kwamba tarakuha bilkulliya, kwamba wameacha swala yote. Allah subhanahu wa ta'ala alichokusudia, walakin akharuha an awqatiha, isipokuwa wao wamezichelewesha swala hizo katika nyakati zake. Yaani hawakuswali katika nyakati zao, wameswali lakini hawakuswali katika nyakati zake. Ndugu yangu, hebu muangalie huyu aliyemwandalia hapa Allah ghaya ni mtu ambaye anayeswali, lakini kuswali kwake aswali katika nyakati zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka fardhi ya sala ndani ya nyakati maalum. Huyu anasali lakini hasali katika nyakati zake, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ataingia katika ghaya, ambayo wafasiri wa Qur'ani wanasema ni jangwa la moto ambalo lina kina kirefu. Huyu anaswali lakini haswali katika nyakati. Hebu niambie wewe usiyeswali kabisa itakuwaje hali yake?
Niambie ndugu yangu ambaye hausali kabisa, hali yako itakuwaje? Huyu Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwandalia adhabu hii ni yule ambaye anayechelewesha tu swala ya dhuhuri, badala ya kuswali katika wakati wa dhuhuri akaileta katika alasri ama akaileta katika magharibi. Anaswali lakini haswali katika nyakati. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia ghaya. Vipi wewe ambaye unayeacha swala kabisa, hautaki, unakuja Ijumaa mpaka Ijumaa ama Idi mpaka Idi au Ramadhani mpaka Ramadhani? Ndugu zangu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala ikiswaliwa vyema, basi swala hiyo ni lazima itamkataza mtu na maovu na machafu juu ya ulimwengu huu wa dunia. Wala dhikrullahi akbar, mabwana, kumtaja Allah ndiyo jambo kubwa. Wala dhikrullahi akbar, swala la kumtaja Allah mabwana ndiyo kubwa. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu ma tasnaun, anakijua kile ambacho mnachokifanya katika mgongo wa dunia. Wewe rukaruka tu, siku akikutia mkononi utatongwa. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, Allah anayajua mnayoyatenda. Ahbabi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walladhina hum ala salatihim yuhafidhuna ulaika fi jannatin mukramun, hakika wale wanaozilinda swala zao, wanaozihifadhi swala zao, hakika wale wanaoswali, ulaika hum fi jannatin mukramun, hao ndio watakaopata pepo mabwana. Lighairi salah laisa aljanna, pasi na swala mabwana pepo hakuna. Wale ambao wanaozilinda na kuzihifadhi swala zao, Allah anasema ulaika fi jannatin, hao ndio watakaokuwa katika pepo, mukramun, wakikirimiwa. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhuna ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hakika wale wanaosali wanaozihifadhi swala zao, Allah anasema ulaika humul warithun, hao mabwana ndio warithi. Watarithi nini? Mali. Watarithi nini? Yarthuna alfirdausa hum fiha khalidun, watarithi pepo ya Firdaus. Allah tujalie miongoni mwa hao. Lakini bisalah, yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakaorithi pepo ya Firdausi na humo watakaa milele. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, as-salah la tusqitu ala almuslimi ma dama aqluhu baqiyan, swala mabwana haisameheki, haisameheki kwa Muislamu maadamu Muislamu huyo akili yake iko timamu. Swala ni lazima uswali. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhadithia mgonjwa ni lazima aswali. Inakuwaje wewe ambaye leo uliokuwa na afya, kazi kuruka, kukanyagana? Subhanallah, una beti tu, beti tu, utakutana na Allah. Allah anamuhadithia mgonjwa kuhusiana na swala, anasema yusalli almaridhu qa'iman, mtu mgonjwa anatakiwa aswali hali ya kuwa amesimama. Fa in lam yastati fa qa'idan, ikiwa hawezi kusimama anatakiwa aswali hali ya kuwa amekaa. Fa in lam yastati, ikiwa hawezi kukaa, fa ala junubin, alale ubavu ubavu. Fa in lam yastati mustalqiyan, ikiwa hawezi kulala ubavu ubavu, basi alale chali, wa rijlahu ila alqibla, na miguu yake elekee qibla. Huyu ni mgonjwa anamuhadithia Mtume Muhammad. Haisameheki sala, haisameheki wala haina udhuru sala kwamba mie nilikuwa nina beti, mie nilikuwa ninaangalia Arsenal na Manchester, mie nilikuwa ninaangalia Yanga na Simba. Utakuja kufufuka nao, mtaingia wote motoni. As-sala, as-sala ndiyo kauli ya mwisho ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, wakati anakata roho, anawaamrisha masahaba, anawahusia Waislamu, as-sala as-sala as-sala, swala mabwana, swala mabwana. Leo Waislamu tumekuwa wavivu. Wako wapi leo wenye kuswali? Aina almusalluna alyawm, wako wapi wenye kuswali leo? Kathirun min almuslimina alyawm tarikuna as-sala, wengi katika Waislamu leo tumekuwa ni watu wenye kuacha sala. Allah anatuambia kalla, sivyo hivyo mnavyofanya, hivyo mnavyofanya sivyo. Idha balaghati taraqi, kumbuka pale roho itakapofika katika mishipa ya mabega. Allah, idha balaghati taraqi, roho itakapofika katika mishipa ya mabega, ndugu wamekuzunguka, kila mtu ana lake anataka kusaidia. Wengine wameshika bakuli za uji, wengine wameshika boksi na machupa ya dawa, wengine wanashauriana ni daktari gani wa kumletea huyu bwana. Wewe roho ipo ndani ya mifupa ya mabega. Watu wanaongea, wanaleta mujadala, qila maraq, watasema ni nani leo ambaye anayeweza kumtibu huyu bwana? Allah, msikilize mwenyewe anasema, wa dhanna annahu alfiraq, yeye anajua kwamba mimi sasa ndio umefika wakati, umefika wakati naelekea kwa Allah. Wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq, hapo ndipo mwanadamu anaanza kurukaruka katika kitanda, anapiga miguu huku na huku, anageuka kulia, anaangalia kushoto, hakuna wa kumsaidia katika jambo lile isipokuwa ni Allah. Leo wewe hutaki kuswali. Waltafati saqu bisaq, kumbuka pale utakapokuwa sasa miguu yako kama mfano unaendesha baiskeli, unapiga huku na huku. Ila rabbika yauma idhinil masaq. Sasa ndio unatolewa kipindi hicho, kutolewa katika dunia, unaelekea kwa Mola wako, hakuna mahala pa kwenda. Lakini unakwenda na nini? Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla. Hauna sadaka wala salla wala haukusali. Ukiambiwa kusali unasema mie bado nipo nipo tu. Subiri uko huko na utakamatwa. Fala saddaqa wala salla, hakusadikisha mambo mema. Akitolewa mawaidha yaingia sikio la kushoto latokea ya kulia. Wala salla, na wala hakusali. Walakin kadhaba watawalla, lakini yeye tabia zake siku zote anakadhibisha na hataki kabisa kuamini anachoambiwa. Allah anasema aula laka fa aula, ole wako, ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha Allah anarudia tena, ole wako ndugu yangu, ole wako. Ahbabi, ma salakakum fi saqar, hili ni swali ambalo watakaotoulizwa watu wa motoni. Na tuelewe siku ya Kiyama hakuna uongo, hakuna atakayethubutu kuongopa. Allah anasema ndani ya Qur'ani hakuna mtu ambaye atakayepewa ruhusa ya kuongea, bali atakayeongea ni lazima aongee maneno ya sawa. Bali siku ya Kiyama Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama midomo itatiwa kufuli, tutazungumza na mikono, Allah anasema tutazungumza na miguu, miguu ndio itatoa ushahidi. Wallahi mimi nilikuwa ninakwenda kubeti, mimi mtu wa kamari tu, wakati Allah amekataza. Itasema ardhi nayo itasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itatoa habari yake. Mtume aliwauliza masahaba, mnajua habari ya ardhi siku ya Kiyama? Masahaba akasema Allah huwa rasuluhu a'lam, Allah na mtume ndiye wanayejua. Akasema akhbari ya siku ya Kiyama ni kutoa ushahidi juu ya mwanadamu juu ya kile alichokifanya juu ya mgongo huu wa dunia. Ufanye ufanyavyo ni lazima utafanya juu ya mgongo wa dunia.
Kwa hiyo watu wa motoni watasema kwamba hatukuwa wenye kuswali. Hii ndiyo asbabu ya kwanza. Sababu ya pili wanasema walam naku nut'imu almiskin, hatukuwa tayari sisi kuwalisha maskini, hali ya kuwa ubavuni kwangu na jirani maskini, mimi huku nyumbani ninakula chips yai kuku watano, subhanallah, asubuhi ninakwenda kutupa jalalani kwa sababu amezidi. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anawasimulia waja wema, anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, hakika ya wema, watu wema siku ya Kiyama ndani ya pepo watakunywa vinywaji ambavyo vilivyochanganywa na kafur. Kafuri hiyo Allah anasema ainan, ni chemchem, yashrabu biha ibadullah, watakunywa katika chemchemu hiyo waja wa Allah, yufajirunaha tafjira, watakuwa wanaitiririsha kwa wingi. Kwa nini watu hawa mpaka Allah awape haya? Sikiliza waliokuwa wakiyafanya. Kwanza, yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri. Lipi jengine? Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na kadhalika wanaiogopa siku ambayo shari yake itakuwa ni kubwa. Lipi jingine? Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wayutimuna at-ta'ama, na wanawalisha chakula, wanatoa chakula ala hubbihi, kile wanachokipenda. Mabwana wanatoa chakula kile wanachokipenda. Wala pilau nyumbani kwa mtu maskini unapeleka ugali wa muhogo. Inna lillah. Hawa anawasema Allah wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, wanalisha chakula, chakula ambacho wanachokipenda wao. Wanawapa nani? Maskinan wa yatiman, wanawapa maskini na nani? Mayatima, wa asiran, na mateka. Tena wanasemaje? Wanataka misifa? Innama nut'imukum liwajhi llah, sie tunakupeni chakula hiki kwa kutaka radhi za Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani kwenu, tunataka malipo kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wako wapi leo? Wako wapi leo wenye kufanya kazi hii? Wallahi, Ramadhani hii kuna Waislamu leo, kuna familia za Kiislamu leo zinafunga, lakini hata kipande cha muhogo hawana uwezo nacho. We leo nyumbani waweka hapa tambi, hapa vikababu, pale vikabibi, kule viazi, kule mchuzi, mbagala maharage. Kuna watu muogo ule muogo ambao usiokuwa hata na nazi hawana uhakika na kitu hicho. Wewe unafuturu na familia yako watu wawili, kiasi ambacho mpaka futari nyingine mnatupa. Jirani yako hana lolote, jirani yako maskini. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hawi na imani mmoja wenu yule ambaye anayeshiba na hali ya kuwa jirani yake analala na njaa. Hana imani mtu huyo. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at'imu at-ta'ama wasilu al-arhama wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume anasema lisheni chakula mabwana. Naam, lisheni chakula. Manake na tatizo la Waislamu leo, ukisema lisheni chakula basi mtu anamwangalia mwenye uwezo mkubwa. Hata wewe ambaye unayemiliki nusu ya sukari ambako nyumbani kwako unakula robo, robo ile mpe maskini. Mtume anasema lisheni chakula, wasilul arham, unganisheni udugu, wasallu billaili, swalini mabwana usiku. Tarawehi watu wanakimbia. Mtume anasema swalini usiku, wannasu niyamu, aliyakuwa watu wamelala. Nini kitakachotokea? Mtume anasema tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani na utulivu kabisa.
Mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ayul islamu khair? Anamuuliza Mtume Muhammad, ni upi Uislamu uliokuwa bora? Ni matendo gani ya Uislamu ambayo ni bora? Ni matendo yapi yaliyokuwa bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza tu akasema, tutimu taam, ni kulisha chakula. Kisha akasema, wataqra'u salam ala man arifta wa man lam ta'rif, kisha ukatoa salamu kwa yule unayemjua na yule usiyemtambua. Ahbabi, sababu miongoni mwa sababu ambazo zitakazowafanya wanadamu katika siku ya Kiyama waingie katika moto wa Jahannam ni yule ambaye anayemiliki kilo 2, yeye anakula kilo 1, lakini akaona vibaya kumpa kilo 1 Muislamu mwenzi wake, ambaye ana familia, ambaye anafunga, hajui futari ikoje na wala daku ikoje. Subhanallah, watu hawa siku ya Kiyama wataingia ndani ya moto wa Sakar. Kwa nini? Wao wenyewe wanasema walam naku nut'imu almiskin, hatukuwa ni watu ambao wenye kuwalisha maskini. Inna Allaha malaikatahu salluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim.